Nimeona shida ile mko nayo sana ni debt waiver, hii kufutilia madeni. Nimeona shida ndio iko hapa sana. Saa hii tumepata shilingi bilioni 2 kuanza kulipa hayo madeni. Sijui wa Kirinyaga wako wapi, lakini tutaangalia. PS wako hapa, si mnasikia? Naona mama anasema hapa naona mama ako hapa anasema Kirinyaga iko pale nitaangalia. Lakini katika hayo madeni, si mlisema nimwambie story? Mwaka uliopita tulikuwa na shida katika coffee cooperative kule Nyeri. Nikaenda huko. Nilipoenda huko, wakulima kama nyinyi walikuwa wengi kama nyinyi, wakasema, "Mheshimiwa, tunaambiwa tuna deni ya karibu milioni 200, na hii deni tuliambiwa na directors ati ile kahawa yetu tumeuza italipa hiyo deni." Kitu ilipofanyika, pesa ilitoka Cooperative Bank ikaenda kwa ile cooperative ya kahawa. Wale wakurugenzi walikuwa hapo, wakachukua pesa hiyo wakaweka kwa mfuko. Mnasikia? Sasa wakati waliona wakulima wanapiga kelele, wakaita wakulima kama nyinyi mko hapa, wakawaambia, "Tunaweza kukopa shilingi milioni 200, tukope tumlipe nyinyi, mwende mfanyie mambo yenu, mlipe school fees na mambo mengine, na ile pesa tuliuza kahawa ikija italipa hiyo deni." Wakulima wakawa na furaha, wakasema sawa sawa, wakatoa ile resolution, pesa ikaja ya mkopo. Pesa ilipokuja ya mkopo, baada ya miezi 6 wakulima wanaona wanaanza deduction, wanauliza, na tunafikiria hii deni ililipwa kutoka na ile kahawa yetu ambayo iliuzwa. Ndio walianza kupiga kelele. Nilipoenda huko nikapata wale wakurugenzi walipata pesa wakaweka mfuko, wakaenda wakakopa pesa ingine ya kulipa deni. Kama hiyo, serikali ndio italipa au wakurugenzi ndio watalipa? Kwa hivyo wewe ukiwa hapa mkulima, nataka uende yale madeni mnasikia iko kwa nyinyi, muulize hii deni ni halali au si halali, kabla mkuje kwangu mfanye hiyo investigation. Mumesikia? Si mimi namfunza sawa sawa. Sasa nyinyi mmeanza kuongea na mjui madeni yenu iko wapi. Mimi namupa tu example. Aya ya pili, si mnasema niendelee, niendelee, tulipe madeni. Sasa nilipe madeni? Si nimesema wakati nilikuja hapa sikuangalia mambo ya madeni, lakini nimemupa example, si ndio? Hapa Mheshimiwa Gavana, nina furaha wakulima ambao wamekuja hapa wameongea yale mazuri yote serikali imesema. Jambo lile mimi natoka hapa nalo na mambo mawili. Ya kwanza na hiyo mambo ya ya pili na mambo ya seedling. Vitu ngapi? Mnasema seedling Mumepata, lakini hazitoshi, kwa sababu mahali nimekuwa problems ni nyingi, na hapa ni ngapi? Ile nimeandika chini. Kwa hivyo hayo mambo mbili mimi nikitoka hapa, kwa sababu hiyo ndio kazi mimi nimekuja kufanya hapa. Nikitoka hapa, PS wangu ako hapa, aangalie hayo mambo ngapi? Haya, tatu ni basi. Wanasema mbolea ikuje kwa mambo ngapi? Haya. Si PS wewe unachukua minutes, unasikia? Huyo ndio mtu wa mkono wangu hapa anachukua minutes. Kwa hivyo sitaki kwenda kwa mambo mengi, kwa sababu nyinyi nimeona mambo yenu ya kahawa mnafanya vizuri, na ninataka kumuhimiza mupande kahawa kwa wingi, kwa sababu hiyo itasaidia uchumi wenu na itasaidia uchumi wa nchi, si ndio? Mimi kule Kakamega, mahali mimi natoka, mimi vile mnajua nilikuwa upinzani. Mimi nilikuwa upinzani, na mimi nilikuwa upinzani na Raila Amolo Odinga. Mimi ndio nilikuwa deputy wake kwa chama. Wakati alisema tuingie serikali, nikasema, na mimi nitaingia serikali. Tulikuwa tunatusa hawa watu,